Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sasa ni wakati ambapo tunaenda kuanza Injili na Mungu aweze kutukuzwa sana kwa ajili ya kuniongoza kutoka sehemu tofauti tofauti hadi kufika katika mji huu wa Kachuru, ambapo Mungu ameweza kunijalia ili niweze kutangaza Injili kwa ajili ya kuendelea kutangazia ulimwengu yale ambayo Mungu ameweza kukusudia. Kwa sasa tutaweza kuomba na tukiisha kuomba tutaweza kuendelea, na yule ambaye atakuwa na swali, ukweli utaweza kueleweka katika mji huu. Kwanza tutaweza kunyenyekea tuweze kuomba. Kwa sasa ni mji ambao wa Kachuru ambao tumefika, tutaweza kuendelea. Eneo la Kachuru lenyewe ni hilo. Watazamaji mnaofuatilia mtandao huu wa This Way Ministry, kwa sasa niko katika mji wa Kachuru, na eneo hili ni eneo ambalo linahitaji kutangaziwa Injili, na kwa sababu linahitaji kutangaziwa Injili ni kulingana na yale Yesu mwenyewe aliweza kuagiza kwamba katika Mathayo 28 mstari wa 18, kwa maana inasema kwamba akaya kwao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, na kwa sababu hiyo endeni ulimwenguni mote mkatangaze Injili, mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na kwa sababu hiyo akasema, akawaambia wanafunzi wake waweze kutangazia watu wote na kuwafundisha. Kwa sasa kama vile nilivyowaambia, tunaenda kuomba ili tuweze kuendelea na fundisho. Hata hivyo vyombo ambavyo tulivyokuwa navyo kidogo kidogo ambavyo tungeweza kutumia kwa ajili ya kuhubiri ambavyo vingepeleka sauti mbali, hatujafanikiwa, viko sawa sasa, lakini tutaweza kutangaza vile Mungu atatuwezesha kwa njia ya kunena. Tutaweza kuomba. Baba yetu mpendwa, jina lako litukuzwe lihimidiwe milele zote. Kwa sasa ambao tumeweza kufika katika mji huu wa Kachuru, tunakushukuru na kukutukuza Mfalme. Asante kwa yote ambayo umetutendea kutulinda barabarani na kutufikisha katika maeneo haya. Naomba nena na wana wako ambao wanaosikiliza uweze kuwanenea, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Kwa sasa msomaji, ningeomba uweze kusoma kitabu cha Marko 16 mstari wa 15. Kitabu ni kile cha Marko 16 mstari wa 15.
10 16:15 kitabu cha Marko.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema hivi.
Twende.
16:15 kitabu cha Marko, neno la Mungu linasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote
Ndiyo. Akawaambia, Yesu akawaambia, enendeni ulimwenguni mote
mkahubiri Injili kwa kila kiumbe,
mukahubiri Injili kwa kila kiumbe. Endelea.
aaminiye na abatizwe
Aaminie na kubatizwa atafanya nini?
ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Ataokoka. Endelea. Asiyeamini atafanya nini?
Atahukumiwa.
Atahukumiwa. Ndivyo kwa maana Mungu ameona ni vyema tuweze kufika katika mji wa Kachuru kwa ajili ya kutangaza Injili. Kwa maana Yesu alisema katika Mathayo 24 mstari wa 14. Msomaji, ningeomba uweze kunisomea andiko hilo msomaji.
24:14 kitabu cha Mathayo.
Mathayo 24 mstari wa 14 inasema nini?
Tena habari njema ya ufalme
Tena habari njema ya ufalme
itahubiriwa katika ulimwengu wote
itahubiriwa katika ulimwengu wote
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote,
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote,
hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
hapo ndipo ule mwisho utakapofika. Kile ambacho Mungu anakusudia, anasema katika Mathayo 24 mstari wa 14, anasema kwamba Habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kwa ushuhuda, na hapo ndipo ule mwisho utakapofika, kwamba watu wataweza kuhubiriwa na wakiweza kutangaziwa Injili liweze kuwa ushuhuda, ili wakati Yesu anaporudi mara ya pili aweze kukuta tumeweka ama tumejiweka tayari. Kwa maana kile Yesu anahitaji kwetu ni kwamba tuweze kutubu kwa ajili muda ule tulio nao ni muda mchache. Kitabu ni kile cha Mathayo 4 mstari wa 17.
Kitabu cha Mathayo 4 aya yake ni ya 17.
Mathayo 4 mstari wa 17 inasema nini?
Neno la Mungu linasema, tokea wakati huo
Ndiyo, tokea wakati huo
Yesu alianza kuhubiri
Yesu alianza kuhubiri akisema nini?
na kusema, tubuni,
Akisema tubuni,
kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
kwa maana ufalme wa mbingu umefanya nini?
Umekaribia.
Umekaribia. Ufalme wa Mungu ukiweza kukaribia, kile watu ambao wanatakiwa ni kwamba waweze kutubu. Ndivyo kwa maana dunia hii imeweza kuharibiwa na watu ambao wanaoikaa kwa sababu wametenda mambo yaliyo maovu machoni pa Bwana. Na kwa sababu hiyo, kile ambacho tunapokusudiwa tuweze kukifanya ni tuweze kutubu na tuweze kujifunza mizigo yote ambayo tulio nayo. Yesu anatuitisha ili aweze kutupumzisha. Kwa maana kama tutaamini Yesu kama mwana wa Mungu tutaweza kuokolewa, na tukiweza kuokolewa, ili wakati anaporejea mara ya pili aweze kutuhamisha katika dunia hii ambayo ni dunia ambayo ni ya taabu, ni dunia ambayo ni ya changamoto, ambayo wakati wowote vita, fitina na hatari za kila namna zinazoendelea katika ulimwengu huu. Lakini Mungu ambaye aliweza kuumba mbingu na nchi ameweza kutupenda, na ndivyo kwa maana kwa sasa tuko hai, na ndivyo kwa maana nataka tuweze kutangaziwa neno lake, na tukiweza kutangaziwa neno lake tuweze kuenda sawasawa na neno lake, ili anaporejea mara ya pili tuweze kuandalika. Ningeomba msomaji tuweze kuingia kitabu ni kile cha Isaia 34 mstari wa 16.
Kitabu ni cha Isaia 34 aya yake ya 16.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana
Tafuteni katika kitabu cha Bwana.
mkasome.
Watu wafanye nini?
Watafute katika kitabu cha Bwana wakasome.
Watu watafute katika kitabu cha Bwana wasome. Endelea.
Hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo,
Hakuna yeyote atakayekosa kuwako. Endelea.
hapana mmoja atakayemkosa mwenzake.
Na hakuna yeyote atakayemkosa mwenzake. Kama tutaamini kitabu cha Mungu ambacho ni neno lake, ambacho kiliweza kuvuviwa, kwa maana manabii tofauti tofauti ndio waliweza kuandika kitabu hiki wakiongozwa na Roho wa Mungu. Hiyo ni tukiangalia kitabu cha Petero wa pili 1 mstari wa 19.
Petero wa pili
1 mstari wa 19.
1 mstari wa 19, neno la Mungu linasema,
Ndiyo.
waraka wa Petero wa pili 1:19, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi,
Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi,
ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo
ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo
mahali penye giza,
mahali penye giza, mwafanya vyema.
mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kushuka mioyoni mwenu.
Kumbe neno la Mungu tunaona wale tuko na lile neno la unabii ambalo liko hapa, ambalo Mungu aliweza kulinena kupitia manabii wake, ambao mnaona kuna maneno ambayo yameweza kusoro katika chati hii ama picha hii ambazo ziliweza kunenwa, ambacho ni maneno ambayo yaliweza kunenwa na Mungu kupitia manabii. Na wakati alipomuonyesha Danieli neno hili, aliweza kuliandika akiwa na kusudi liweze kusomwa siku hizi za mwisho, na vile Mungu atatuwezesha tutaweza kuendelea zaidi. Ni leo tu tumeweza kufika, lakini muda mwingine tutaweza kufika katika maeneo haya.